Wanawake. Tuanze tu na jina, jasho lenyewe laonyesha kwamba umetimka eti vizuri zaidi. Imekuwaje mashindano leo, yamekuwaje? Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Lilian Lelei kutoka Eldoret. Kwa hakika mbio ya leo imeweza kuwa mzuri kwa kuwa nimekuwa namba la tatu. Nilishiriki last year katika hii mbio first edition nikakuwa nambari la sita. Sasa nashukuru Mungu kwa kuwa nimekuwa kuweza kupata nambari la tatu. Kwa kuwa weather ya leo ilikuwa mzuri, ilitufavor zaidi.
Umetumia nini kuhakikisha kwamba unaboresha muda wako na pia unaboresha nafasi yako? Manake makala ya kwanza ni kama yalikupa motisha zaidi, ukasema kwamba sijakata tamaa, narejea, na nikirejea mara hii wapinzani muwe tayari kwa ajili ya kishindo changu kikubwa.
Nimeweza kufanya mazoezi yangu, nimekuwa nikiamka mapema ili niweze nijitayarishe ili niweze kukuja katika hili mbio la Lukenya Marathon.
Mazoezi unafanyia wapi?
Mazoezi yangu kwa hakika nafanyia Iten, Elgeyo Marakwet County. Yeah.
Kipi tofauti ambacho unaweza zungumzia kwamba ukilinganisha kaunti hii ya Makueni, mbio hizi za Lukenya na mashindano mengine ya mbio za riadha?
Kwa hakika Lukenya iweze kuendelea hivi kwa kuwa ni mbio mzuri sana. Tuliweza tukapokelewa vizuri na wameweza kusaidia vizuri. Yeah.
Sasa unarejea Iten bwana, na mfuko ukiwa umejaa vizuri kule, utawafaidi vipi bwana wanariadha chipuka, jamii ambayo iko eneo hili, ikilinganishwa kwamba ikizingatiwa kwamba lengo kuu ni kupanda miti, utawafaidi nini kando na hiyo?
Waweze kujikaza, waweze kufanya mazoezi kila siku ili waweze wakuja washiriki katika that edition ya hapa na kupanda miti. Yeah.
Baada ya hapa tukutarajie wapi?
Maybe Istanbul hivi. Yeah.
Umejiandaa vizuri?
Ndio najiandaa sasa, nilikuwa nakuja kujaribu mwili vile iko. Yeah.
Unajua tumezungumza na balozi hapa legendari mkubwa wa mbio za riadha, na lazima kuna wale watu ambao unawaangazia unapokuwa katika mbio hizi, unawaangazia venye wanakimbia, kasi yao katika mbio za marathon, unasema kwamba nataka kuwa kama yule mwanariadha. Ni nani ambaye anakupa motisha zaidi, role model kwako?
Role model wangu naweza sema kwa hakika ni Brigid. Yeah, Brigid Kosgei.
Brigid Kosgei. Mbona Bridget?
Hiyo marathon nataka kufika marathon kiwango chenye amefikia. Yeah, niweze kukimbia kama yeye marathon. Yeah.
Asante sana na tunakutakia kila la heri katika mashindano yajayo na pia katika makala ya tatu ambayo utakuwa unashiriki haya ya Lukenya University 10 Million Marathon.
Ningependa kushiriki katika hiyo that edition pia na niweze kuwa mshindi. Yeah, ningefurahia sana. Yeah.
Asante sana bwana, wacha nikuachilie.
Asante sana.
Huyu amekuwa nafasi ya tatu katika mbio hizi za Lukenya University Marathon. Mwenzangu Marwa, kidogo tunangojea kilomita 42 pamoja na mwenzangu Hasani.
Naam. Kilomita 42 tunapoendelea kuweza kutafuta ama kusubiria washindi, ni kwamba tuna jinsi washindi upande wa kinadada walivyo.